Eh, sijui mwalimu atatuambia nini.
Yaani hata sijui.
Haya, mtakachokigundua mtaandika humu. Zongwe, ufundi; Sofi, uchoraji; na Ngeti, ubunifu wa teknolojia ya muda. Kwa hiyo hakuna anayetaka kujifunza masuala ya elimu rika na afya ya uzazi wakati wa likizo? Eh, kazi ipo. Wote mna uhakika kesho yenu iko salama, sio?
Ndiyo mwalimu.
Ndiyo mwalimu.
Mawaziri waliongoza zoezi la upanzi wa miti katika kaunti mbalimbali kwenye shughuli iliyonuiwa kuhakikisha miche milioni 150 imepandwa kwa siku moja.
Sasa hii saa kubwa hivi inasoma muda tu.
Hapana baba, ni saa ya maisha. Inanieleza kama nimetumia muda vizuri au nimeupoteza. Inanipa ripoti ya matumizi ya muda. Subiri kikamilika uione.
Aha, kweli likizo inatumika vizuri. Haya, malizia uje ule.
Ujauzito wa tatu, kazi kuzalia nyumbani tu. Nini kimekukuta Ngeti mpaka umeharibu maisha yako hivi eh? Huyo kuzalishwa ovyo na Zongwe. Zongwe! Ah!
Acha kuzubaa. Oya oya. Mwanangu, cheki pisi ile. Mfuate.
Najuta kumjua Zinja. Ningesikia ushauri wa Mwalimu Maua kutokwenda klabu na kupenda starehe, nisingekuwa mwathirika. Ndoto zangu zimeharibika kizembe, Ngeti.
Siwezi kuruhusu ujinga. Yaani niwe mama mzazi bila kupanga.
Ngeti.
Sofi awe na ukimwi, Zongwe awe muhuni? Hapana. Kinga ni bora kuliko.
Nini kimewatokea mpaka mmeamua kutilia maanani elimu ya masuala ya afya ya uzazi? Maana sio kawaida yenu, hasa nyie wawili, Sofi na Zongwe.
Kwa kweli tunatakiwa kuwa makini na maisha yetu ya ujana. Tunataka kutimiza ndoto zetu kwa kuwa na taarifa sahihi, kuepuka magonjwa na kutodhalilika. Na pia tumeiona kesho yetu.